Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi an'ama wa tafaddala alaina bi ni'mati al-iman wal Islam. Wassalatu wassalam ala khairil anam wa misbahil dhalam wa rafi'i alam al-Islam صاحب الشريعة الغراء ومؤسس الدين الإسلامي على أساس متين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ndugu zangu Waislamu, قال الله سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا بالذنب يستغفرون الله. Ndugu zangu Waislamu, ingelikuwa si fasaha za watoto wetu kama Said Jafari, walillahi alhamdu, kiongozi wetu mkubwa huko Mombasa, Malindi, Mambrui, fasaha yake na adabu yake kuniheshimu kama alivyoniheshimu, na hao ni watoto wangu kwa nasaba hasa, pamoja na ndugu yake Shabii, pamoja na ndugu yangu mwingine Mahmud Laldin na ndugu yake Ahmad Laldin, na mambo niliyoona hapa yaliyonistaajabisha katika roho yangu singesimama kusema, sababu kama mnavyonisikia sauti yangu hainisaidii, ina ugonjwa wa mafua, lakini nimeona yenye kunifurahisha na nimepata yenye kunitia nguvu kusimama, na haswa haswa maneno ya Al-Alama Sheikh Abdullah hapa alituambia, ingawa amesema kwa Kisomali, lakini tumeelea yote maneno yake. Maneno yakitoka katika roho yanaingia kwenye roho.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ndugu zangu Waislamu, sikudhani mimi nitakuja nione maulidi kama haya huku. Naona nimeshtukia. Namshukuru sana Mahmud kunisongeza mpaka nikaja nikaona majimbo kama haya, mimi sijaja. Nikaona watu wanamsifu Mtume namna hii, kwa utaratibu namna hii, kwa furaha namna hii. Wallahi imenitia roho yangu kufurahika sana. Na kwa kuwa wanafanya jambo ambalo linafaa kufunzwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja duniani, miujiza yake mikubwa ni tabia. Miujiza yake mikubwa mtume wetu ni tabia njema. Aliongoza watu kwa tabia, akauongoza ulimwengu kwa tabia. Ala ma raaina mithla tifli yatimi fatan min quraishi munsifin wa rahim faman habbahu bisidqi nala shafa'atan faman habbahu bisidqi nala shafa'atan faqad khassahu Allahu bikhulqin adhim. Angalia hapa, ala ma ra'ayna, wallahi hatujaona mithla tiflin yatim, Kama huyu mtoto yatima amekuja, babake amekufa, mamake amekufa, Mwenyezi Mungu akampa adabu pambo lake la kuongoza ulimwengu bila kuwa na baba wala na mama. Fatan min Quraishi munsifin, kwanza hapo ni munsif, sifa ya insaf. Munsif ni sifa kubwa sana, watoto wangu wataka wasikie maana munsif ni nini. Hapewi mtu yoyote daraja ya munsif. Munsif ni mtu mkubwa, ni mtu msema kweli hata kama itamdhuru yeye. Watu sasa si ghalibu, watu wana husna, watu wana husni dhani, watu wanaitakidi ukorofi, lakini Mtume alikuwa ni munsif. Mtu yoyote hata kama si Muislamu alikimsema kwa sifa yake. Hiyo ni tabia ya pekee ya kibinadamu. Munsifin wa rahimin, kisha ni mpole. Faman habbahu, mwenye kumpenda Mtume bisidqi, kwa kweli, ukampenda Mtume kwa kweli, nala shafaatan, atapata shafaa. Angalia, sikiliza, Sheikh Abdallah amesema hapa pale ni ametuambia Badwi alitoka porini huko akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya mawaidha mkali, anataja kiyama kwa ghadhabu sana. Mbadui akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Mtume akamwambia, umekiandalia kwa kitu gani? Akamwambia, ya Rasulullah, nimekiangalia kiyama kwa kukupenda wewe na Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, walmaru maa man ahab. Hapa hakuswali wala hakufunga, alitaja mahaba tu. Huwezi kuchanganyisha ukasema mahaba au sherehi pamoja na taa. Taa ni kitu mbali, mahaba ni kitu mbali, na sherehe ni kitu mbali. Na mwingine ami yake alipokuja kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umezaliwa mtoto mzuri, macho wanja, hana uchafu. Alipozaliwa ameangalia mbinguni, amesujudu, akafurahika. Ule kijakazi chake Thuwaiba alikuja kumbashiria pale pale, alimwambia anti hura, nimekuacha huru. Akapata daraja ya kutolewa pepo, kutolewa motoni kila siku ya Jumatatu kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad. Aliswali, alifanya ibada nyingi sana. Lakini wewe unaweza ukafanya ibada kama zile unasikia hazipiti kwenye koo yako, zina unafiki, zina uongo, zina ria, hamna maana yote, hata uandiki thawabu na ibada yako hiyo. Lakini kumsifia Mtume mutlaq, mkija mkimsifia Mtume ni faida moja kwa moja, tunapata faida, tutapata safaa ya Mtume wetu Muhammad. Bila shaka mambo ya kumsifu Mtume ndiko kumtangaza Mtume wetu, ambako tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tumtangaze Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, tutakurufaisha wewe Mtume daraja yako, warafana, utajo wako tutaufurahi, tutaunyanyua. Sisi ndio tunanyanyua utajo wa Mtume, tunakuja kumtaja, tunamnyanyua, tutapata thawabu kwa kumpeleka juu Mtume wetu Muhammad. Na nikikwambia wewe ambaye kwamba unatuambia sisi maulidi kumtaja Mtume, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko katika mipangilio kabisa. Sisi tuko katika amri ya Mwenyezi Mungu, wala mtu haji hapa kufanya mambo kama haya ila ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu aliposema warafana laka dhikra, sio atanyanyuliwa tu bwana akawekwa mbinguni. Sisi ndio tunamrufaisha Mtume kwa kumtaja. Tunaelewana? Mtume amekuja na tabia njema. Salil batha lamma sara fiha Muhammadu khairu man wati'a turaba tukhatibka almakarimu bahirati wa an khuluqin ghadan shahdan mudhaba. Ulize majango ya Mtume alikuwa akitembea akifanya nini? Uliza tabia yake akiongoza watu kwa tabia. Lamma sara fiha Muhammadu khairu man wati'a turaba Tukhatibka almakari, itakupa habari ya matukufu akiyafanya Bwana Mtume. Bahirati wa an khuluqin, itakuonesha tabia ghadan shahdan miraba, utadhania ni asali ilodauliwa. Tabia ya Mtume. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika majango yake akatembea, akatokea mwanamke mzee ana kipunda chake, amepakia mizigo yake. Ule kipunda kikatusa, ile mzigo ikaanguka. Yeye kamwona ule mwanamke, akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, "Ee mtoto, hebu njoo nisaidie nami, huyu hizo zangu zimeanguka." Akaja akamsaidia, kisha akamshindikiza mpaka nyumbani kwake. Basi ule akamwambia, mimi sina zawadi za kukupa, nitakupa zawadi moja kubwa. Nini? Akamwambia, hapa kumetokea mtu Muhammad muongo, ukimwona wewe mkimbie kabisa, huyo adui, mtu mbaya, hana tabia njema, mkimbie. Akamwambia, mimi ndio Muhammad. Wewe Muhammad fanya hivi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad. Huyu ndio mtume wetu. Utasoma mengi. Angalia wewe siku alipokuwa anatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka yani Maka kwenda Madina, anafukuzwa na masahaba zake na wale Makureshi, anatolewa, wanamwandalia kumua yeye, anamwita Saidina Ali, amwambia njoo. Allah Allah ashhadu ashhadu la hawla Allahu akbar la ilaha illa Allah. سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبعثه مقاما محمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك العافية. آمين آمين. Angalia hapa tumepitiwa na adhani kwa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tunashuhudia kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio warafana laka dhikra, ndio kurufaishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utajo wake mpaka katika adhan tunamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa zake Bwana Mtume ni nyingi sana, na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki hapa kuja kumtangaza mtume huyu mnamsikia. Ni wajibu wetu sisi kutangaza muongozi wetu, ni wajibu wetu kumtangaza ajulikane. Na sasa wanatuambia basi mtume alikaa hivi akafanya maulidi, watu wakasoma maulidi. Kwani kikao kikibadilika huwa hakifai katika dini? Kitu kikifai, maana kusifiwa mtume amesifiwa. Tala albadru alaina min thaniyati alwada'i, itatosha. Wajaba shukru alaina ma daa lillahi da. Watu wakamchezea zafa kama watoto wanavyocheza, wakampokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhi amemadihiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu na kufurahikiwa kwa kula namna, wanaume na wanawake, amesifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani kitu kikiwa hakikuwa kwa namna ile wakati Mtume hakuna sunna hasana. Mtume ni mrembo, ni wajibu tumtangaze na tutoe sifa zake, na ni nyingi. Basi Mtume kamweka Saidina Ali, anamwambia wakija hao Makureshi wape haki zao. Nani binadamu musi? Nani binadamu anafanya mambo hayo? Yeye atakuuawa, yeye namweka Saidina Ali, tekeleza haki za maadui zangu. Ndio tabia hiyo.
Watu wanasilimu. Sayyidina Ali naye mwangalie vipi akakubali kufa katika mto wa Kufa, akakubali kwa ajili ya kumrithi Mtume na kurudisha amana za maadui zao. Huyo ndiyo Mtume. Huyo ni utatuambia kitu gani? Sasa tukikuuliza wewe suala mbili, mimi sitaki kusema sana, maana ya dhuhuri imekaribia. Lakini tukikuuliza wewe unatuambia haya maulidi bid'a, maulidi hayafai, sababu hayakufanzwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukikuuliza swala mbili tu, wewe uko huko Mogadishu unapigana. Unapigana kwa kitu gani? Kwa fimbo? Hebu nijibuni, anapigana kwa kitu gani? Kwa bunduki. Ilikuwa wakati wa Mtume bunduki? Chukua panga basi, chukua upanga bwana, usidanganye ukapigane. Haya, fikiria hiyo jawabu, nijibu, niletee barua. Na nakuuliza na jawabu ingine tena nitakuuliza. Mtume alifukua maiti wangapi? Alifukua kabri ngapi Mtume? Wacheni mambo ya mchezo ya ukafiri huo. Mtume alifukua maiti wangapi? Tuambieni, hiyo dini kubwa. Jawabu mbili niandikie barua. Sitaki kukwambia mengi. Mambo mema yanafanyika, mambo mazuri yanafanyika. So, kuna sunnatun hasana. Leo sisi kama hatukwenda kupigana na mabunduki na mandege, bwana utapigwa bastola hujui imetoka wapi. Si upumbavu huo? Mtu hufanya husema maneno hayo. Kwa hivyo kuna mengi, lakini naona nikisema sana tatawilisha. Hapa kuna wakati wa kusali, lakini nashukuru sana. Sikudhania kuwa huku biardhi jada au khitta albitaha biha saibun min alyawmi, ndio ile jada ile pengine kuja kuona. Wallahi nimefurahika na nitazungumza sana. Hata majimbo haya mimi nilipokuwa sijakuja, lakini nimesema Kenya yote iko huku, walillahi alhamd. Nimefurahi kuona watu wa mbalimbali ambao kwamba tumekaa tumesoma maulidi hapa. Kuna watu weupe wako pale, kuna watu weusi wako hapa, kuna watu wa pwani wako hapa, kuna watu wa kila jimbo, tuko pamoja hapa, tumekaa sawa sawa, na hivi ndio alikuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ubaguzi, hakuna kukhalifiana, hakuna kutengana. Nawashukuru sana na nawashukuru watoto wangu hawa Jafar huyu na Shabii na Omari yuko hapo, huyu nadhani mtoto wa Musa, na watoto wetu wa ndugu zetu wa Ngazija, nyote nawashukuru sana, nimefurahika kwa hakika. Na Abdallah Ali Sabu, ule Abdallah ndio mwalimu wangu, babake ndio amenisomesha Yusuf na bwana Said Abud. Mimi na tabia kusahau na ugonjwa, hata watoto wangu hawa ni watalia na sukari. Nimemtalii Jafari, wewe nani? Au sivyo? Nimemtalii huyu nani Shabii na Umari, nimewauliza msinisame. Nimekuwa mtu mzima na sukari inanibabaisha. Huyo Yusuf mwalimu wangu alisabu ni hafidhul Quran, ndio alionisomesha Quran. Mungu amjalie kheri, na yeye mtoto wake anapata thawabu kama hizi. Na bwana Said Abudi yule ni mwetu, yule ndiye kiongozi wetu, ndio kutubu wa nchi yetu hapa, anatuongoza katika miradi, katika ibada, na wenzake wote walioko hapa nashukuru. Na mtoto wangu hasa yuko hapa, Ali yule hapa, naye maulidi yake Jumapili inshallah. Mimi sina zaidi, ningeleleza mengi. Nimefurahi furaha yangu. Mahmud, nakushukuru sana Mahmud Laldi, Muhammad Laldi na watu waliomsaidia katika shughuli kama hii. Sasa hapa naomba Mungu, mimi kila niendapo ninapata simu za hivi jana zaidi nimepata simu, siku nyingine London, watu niombeeni dua, tuombeeni dua. Basi na hapa sasa naomba dua, Mwenyezi Mungu atupe kheri, Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas, tuwe nyoyo safi. Mwenyezi Mungu atupe uzima. Mwenye taabu ya biashara, ya Rabbi mtengenezee biashara yake.
Mwenye hasara mliwaze hasara yake, mwenye deni ya Rabbi muondoshee deni yake, mwenye taabu katika nyumba hasikilizani na watoto wake, Mwenyezi Mungu mtengenezee watoto wake na yeye nafsi yake. Mwenye ugonjwa na sisi tunao ugonjwa, tuondoshee ugonjwa wetu, na mwenye taabu yoyote na shida, Mwenyezi Mungu muondoshee. Mbele ya Mtume hakuna kitu ila kinapatikana. Aya ile nitaimalizia, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Wama arsalna min rasul, hatukumtumiliza mtume yoyote illa liyutaa, ili atiiwe biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tuwafuate mitume illa liyutaa walau annahum, lau sisi dhalamu anfusahum, sisi sote tunadhulumu nafsi zetu, tunasema uongo, tunasengenya, tunachukiana, tunahusiana, tunafanyia uchawi. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, lao wao dhulumu nafsi zao, jauka, wakakujia wewe Bwana Mtume. Tukaja kwa Mtume, fastaghfirullah, istighfari inatoka kwa Mungu, lakini ni Mtume lahu jah ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu jah, ndio hiyo jah. Fastaghfirullah, sisi tukamsamaha Mwenyezi Mungu, sema ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu jah inda Allah innal musiina qad ja'uk fastaghfirullah innal musiina qad ja'uka lidhambi yastaghfiruna Allah. Ndio tumekuja mbele ya Mtume, wastaghfara lahum ar-rasul, na Mtume akawaombea msamaha, lawajadullaha tawwaba rahim. Mungu atupe kheri. Na mimi nawaambia kama ni mzee, tarika ni sufi tu, yote ni uongo. Mimi nawaambia kabisa, na kesho akhira nitawaambia hamna kabisa. Ahli sunna wal jamaa wote sawa sawa, na hao wote ni watu wa tarika. Ndio al-ihsan an ta'budu Allah kaannaka tara fa in lam takun tarah. Wafundisheni watoto wenu kusoma na walimu wazuri mlete kutoka Lamu, kutoka Mambrui, kutoka Malindi. Mimi ni mwalimu mkubwa tangu udogo wangu mpaka leo, na ikitokea fursa kama hizi pia nitaleta walimu kwa kuwafundisha watu njia njema. Tuache njia za urongo. Na kuna watu wanazunguka madajali wako hapa, wamekuja wanaharibu watu umoja, wanatia watu tabia mbaya. Utahadhari na hao watu. Mungu atakupa kila kheri. Tunakuomba ya Rabbi kula aliloomba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajilinda kula alilojilinda mtume wetu Muhammad. Allahumma ma qadaita lana min amri faj'al aqibatahu rashadan ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kama yaliyobaki yako tatimiza, mnisamehe sana.
La, asante. Alhamdulillah, tumepata faida kubwa kwa mzee wetu. Yeye hasikii vizuri, lakini tumepata wadhi, tumepata faida, tumenufaika na amepata nishati kwa kuona maulidi yetu ya Kajiado yamekuwa mazuri kabisa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe afya na uzima na hima na bidii inshallah.